Niliwahi kusema alichokiandika Nandy kumalizana na Yammi ilikuwa kauli nyepesi sana, which is ndani ya tukio zito, na nikasema kuna siku tutasikia ukweli wa kwa nini Yammi alitoka African Princess.
Yeah. African Princess.
Mpaka sasa hivi mimi naamini bado, yani story halisi bado hatujaipata.
Kwa sababu anaonekana kweli ana vitu haja, kwa sababu majibu yake ni kwamba kuna mazuri mabaya, hakuna sehemu nzuri kabisa, mabaya yapo.
Niliwapigia, walikuwa wako bize. Kama Nandy namjua kabisa dadangu anakuwaga bize.
Anakuwaga busy.
Mimi nilimpigia aje ashiriki. Nandy wala Billnass hawajahudhuria kwenye event ya kulaunch ngoma yake mpya.
Yeah. Listening. Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Which is kama nyinyi mliachana vizuri kwa maelezo ya Nandy alikuwa ameyatoa, hakuna sababu ya wewe kukosa kuhudhuria kwenye shughuli ya mdogo wako. Yaani leo hii Diamond aseme mimi nimeachana Mbosso fresh, Diamond yuko da, Mbosso anakuja na comeback yake tarehe ngapi hapa, anitumia text, anaifanya, Diamond asionekane with no reason.
Yeah.
Lazima tujue kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nilinusa harufu.
Lakini ili sababu haitoshi haja ya kwamba watu wako busy sana, hata simu walishindwa kuokota.
Sasa hiyo ndo mbaya zaidi kwamba yaani mlikuwa busy hata simu mlishindwa kuokota. Kwa hiyo mimi nilisema before kwamba kuna vitu tunapaswa kuvisikia kutoka kwa Yammi African Princess ambavyo bado havijawekwa wazi. I believe tutavisikia tu. So na ushauri kwa Yammi. Yammi ni msichana mdogo sana ambaye ameingia kwenye hii industry. Naamini mpongeze kwa sababu anaonyesha juhudi za kutaka kutimiza malengo yake, which is ipo hiyo kwa wasichana wachache sana.
Yeah, yeah.
Na unafahamu Bongo tuna wanawake wachache kwenye industry.
Definitely.
Mimi kwa ujuaji wake, kwa namna ambavyo naona energy yake, I believe Yammi anaweza akaingia kwenye competition kama akipambana vizuri, anaingia kwenye competition ya hawa wanawake ambao wako hapa sasa hivi.
Jina lake likali linatajwa na yeye hapa.
Wengine tayari washaitwa mamama.
Yeah.
Umeelewa? Wengine wameshapata watoto hapa, wengine ndo wao tunasikia wanalilia ndoa, wanaenda kuolewa. Siko umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo huyu bado ni clean version. Kuna wanachuo wengi sana, kikundi cha wanachuo ambacho wanalingana umri, wanamuona mwenzao.
Yeah.
So akifanya vizuri, akiwa systematic kwenye mziki wake, anaenda anapotaka. Na management ambazo inamsimamia Yammi ihakikishe inajua nini exactly kinatakiwa kufanyika kwenye mziki.
Yeah.
Pesa kitu cha kwanza, tuna watu sahihi ambao wanatakiwa kupush mziki promotion wise na kila kitu. Only that tunatengeneza msanii mkali na mkubwa wa kike nchini Tanzania.
Yeah.
Namuona Yammi kwenye hii era, namuona mwanadada mmoja anaitwa Naya.
Naya mtu sana. Dude lake moja na chino la moto sana.
Naya pia ngoma moja, ngoma kali sana, but silizishwi pia na speed yake kama ambavyo umesema.
Yeah.
Yammi speed yake na yenyewe ni ndogo. Wanatakiwa kuingia kwa miguu yote miwili.
Yeah.
Tunao wasanii ambao wakiweka nguvu hapa wanafika sehemu.
Hakika.
Yupo Yammi, yupo Naya, yupo Chima na wasanii wengine ambao wanawakilisha vizuri. So kuna bwana, umeelewa sijui.
Kuna Zaira. Bwana huyo Zaira chuma huyo. Yeah.
Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, kuna hii era hii ya kina Nandy, ya kina Maua Sama, ambao tayari walishachaga muziki pembeni huko, si focus yao sio kubwa.
Yeah.
Kuna hawa kina Zuchu ambao sasa hivi ndo wanaenda kuolewa.
Yeah.
Kuna hawa sasa wanaokuja wakina Yammi, Zahra, Chima, sijui na nani na nani na wengine, Naya, wakomae na muziki. Kuna hela nyingi sana zinawasubiri mbele.
Yeah. Hakika.
Yeah.
Kombaini na mziki kuna pesa nyingi sana zinawasubiri mbele. Na game yetu imekuwa na hiyo tabia. Sijui kwa nini na watoto wa kike kama wanaingiaga wanatoka. Yaani toka enzi kina Sarah Thomas yuko, yani stories zimekuwa hizo hizo tu yani.
Yaani mguu ndani mguu nje.
Hasa hasa wanadaigi tu ndoa ikishaingia kati sijui nini mambo yanakuwa mengi. Natamani kuona mtoto wa kike mtu kama consistency ya mtu kama Lady Jaydee, unajua. Ile haina mfano unajua.
Au kwa sababu yeye ndoa hana.
Lakini japokuwa alinani akaishi pia kwenye mahusiano ni, lakini akaishi bado na mziki wake hadi akafungua studio. Nakumbuka kipindi kile alifungua studio na ilikuwa inaitwa kuna bwana tutafungua makaburi bana ndugu yangu bana. Lakini by the way, tuendelee kupongeza consistency ya mwana mama Lady Jaydee na nyinyi wote ambao haja amewataja, endeleeni kuiga bana, mfano mzuri sana kuiga. Vipi Winnie, wapi Winnie eh? Na Happy TZ namna gani pale?
Yeah, oe.
Bado mna vitu vikubwa sana vya kuionyesha dunia. Even aje Nataka tupite chapchapu sana kwa sababu ni story ambayo imepita pita sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwa upande wako wewe Haja, ni sahihi kuona watu baada ya kuachana na mitikasi kama hiyo wanaanza mitandao ya kijamii kunaanza kulipuka huko kwamba ulikuwa hivi ulikuwa hivi, wanaanza kusemana sasa kwenye mitandao baada ya kuvunjika kwa mahusiano au ndoa?
Ndio. Sasa hiyo mbaya, na hiyo kwa kufanya hivyo ndo utagundua, utajua issue ya mwanamke mwenye stara.
Yeah. Ndio.
Yaani kuna time wanaume sisi tunasema bwana, tabia tutanyoshana ndani bwana, cha kwanza tuvutie, yani sura ivutie, shape na nini.
Sura nini, muonekano. Yeah.
Unapoachana na mtu ndo unajua kumbe hizi shape hazina umuhimu wowote, bali tabia. Bro, hakuna kitu kibaya kama unaachana na mtu alafu mnatoleana siri za ndani. Yaani maana wewe huyu mtu anaacha utupu wako hadharani, which is haipaswi.
Ndio.
Mimi binafsi inanisikitisha sana kuona mahusiano mengi ya mastaa yanapoisha mwisho wake huwa yanafika huko. Hatutakiwi kufika maeneo, hatutakiwi kufika huko.
Ndio.
Tumemalizana, tumeshindwana, sawa, kuachana vita, lakini sio huko. Yani huko hatuwezi kufika kwa sababu wewe kila mtu akisema aseme ya mwenzake Codax, tutaishia wapi?
Yeah. Da, kweli hatutoboi.
Madhaifu yako mengi.
Ndio.
Wote mwambia huyo sijui ana kitu gani, mimi nitakwambia mwisho siku tunaharibu jamii yetu, tunaharibu familia ambazo zinatuzunguka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukiachana tuachane kwa wema, maisha mengine yaendelee.
Hakika. Na Cardi B na bwana Offset, eh?
Umeona juzi issue ya Cardi B na Offset, eh?
Ile imekuwa mbaya sana. Na ile swala Haja limenifundisha mimi kitu kimoja. Naomba leo nikiseme. Wanasemaga kila siku kwamba kuna muda mwingine kuwa makini sana na mwenza wako, hasa sisi watoto wa kiume tuwe makini sana na wenza wetu. Kwa sababu gani? Waga ni watu wana uwezo mkubwa sana wa kunusa harufu ya hatua yake ambayo inayofuata mapema sana. Nakumbuka katika live moja alifanyaga Instagram mwezi wa 11, mwanadada Cardi B alisema moja kati ya plani zangu mwakani kubwa sana, nina plani nyingi sana za kimaendeleo. Shabiki alimuuliza pale akasema, lakini kikubwa nahitaji mahusiano mapya ambayo yatakwenda kunipa furaha kubwa zaidi kuliko ambayo niko nayo, na tayari nimeshaanza process taratibu. Ikifika mwakani mashabiki zangu mtafahamu rasmi hiki kinachotokea. Alishakiongea muda mrefu sana. Kwa hiyo Haja, mwanamke anajua hatua ambayo inayofuata mapema sana kabla hata hajaiendea. Tuwe makini sana ndugu yangu, tuwe makini sana.
Tuwe makini na wanawake. Mimi mwenyewe kuna mwanamke mmoja alinipa hiyo kauli, akaniambia, kakaangu, unatuona sisi?
Yeah.
Kuweni makini sana sisi.
Ndio.
Tuogope sana.
Yeah.
Hatutishi, wanaoa oe.
Yeah. Yeah.
Lakini tuwe makini na wanawake.
Tuwe makini. Tumalize tu hapo. Umekaa kumbe mwenzako hatua inayofuata kesho ijua. Tuseme huyo Ulaya, tuseme vibaya lakini ndio ukweli jamani, si ndio?
Yeah.
Ibada tunarudi time si ndefu, tunakwenda kidogo kwenye short commercial break, alafu tukirudi mastori kama kawa. Flavor yapo on the air.
Hii flavor noma.